Baba Levo ameonekana akitupiwa maneno machafu kwenye mitandao ya kijamii. Ametukanwa sana, wamemjia juu mashabiki baada ya kumfananisha msemaji wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara na mwanamke. Hii imekuwa ni miongoni mwa tukio ama post ambayo komenti zake nyingi zimekuwa zikimponda Baba Levo kwa sababu amevuka mipaka. Tunafahamu Baba Levo amekuwa ni kiherehere wa Yanga kwa mujibu wake, lakini amekuwa akishabikia Yanga, lakini hiyo imepelekea sasa kuingia katika kuzidi ile kwenda extra mile zaidi na kufanya vitu ambavyo kidogo vimewatibua mashabiki ambao wanamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Wengi wameonekana kuguswa na kile ambacho amekipost kupitia akaunti yake ya Instagram na majibu ambayo alitokea pale chini, wengi wakimtukana na kuona kwamba utani umevuka mipaka kumfananisha Haji Sunday Manara na mwanamke. Kwa hiyo hatujawahi kuona pia Sunday Manara akirespond kuhusiana na kile ambacho anakifanya Baba Levo, lakini ni kitu ambacho maybe yeye amekiona lakini amekipotezea. Lakini kisheria hii hapa ni mbaya zaidi kwa sababu ni kama kosa la kimitandao. Kwa hiyo Haji Sunday Manara akiamua kwenda extra mile zaidi inaweza ikawa ni tatizo kwa Baba Levo, lakini kwa sababu pia ni mambo ya kiushabiki unaweza ukaona ukapotezea pia vile vile, kwa sababu ni mambo tu ya kawaida ya kishabiki. Kwa mwisho wa siku unayaacha jinsi ambavyo ipo, lakini kwa kitu ambacho kimetokea Baba Levo, watu wengi wamemsakama sana na kumtukana wakiamini kabisa kwamba amevuka mipaka ya utani kumtania Haji Sunday Manara kumfananisha na mwanamke. Nadhani hiyo posti ukipita kwenye page yake utaiona picha ya Haji Sunday Manara imeeditiwa na kuonekana katika umbo la mwanamke kidogo, ambalo watu wameona kabisa hii sio kitu sawa, hiyo sio kitu kizuri. Kwa mujibu wa Baba Levo bado hakuifuta, so sijui kitu gani hasa ambacho kinaendelea, lakini Baba Levo yeye ni mtu ambaye yupo katika upande wa Yanga ambaye ameajiriwa kwa sababu hiyo. Yani yeye mwenyewe anazungumza kusema kwamba yupo kwa sababu ya watu ambao wataisema vibaya Yanga. Kwa hiyo kwa kile ambacho anakifanya ni kwa sababu yeye ni yuko upande wa Yanga, jinsi ambavyo ipo. So kama umeona hiyo post, maoni yako ni yapi kuhusiana hiki ambacho amekifanya Baba Levo? Acha komenti yako hapo chini, lakini kumbuka usisahau.